Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Lalamika kwamba nimekatwa pesa lakini nimekatwa zaidi au nimekatwa pesa lakini mimi sio mnufaika. Na kwa nini inatokea? Inatokea pale ambapo kuna mfanano wa majina. Unapokuwa umepelekwa kwa mwajiri, mtu anaitwa Selemani Juma, sasa yupo Selemani Juma kwenye ile ajira lakini sio yeye tuliyopeleka. Kwa hiyo usipoangalia zile takwimu zake zingine kama cheki namba, namba yake ya form 4 na mwaka aliyomaliza na kozi aliyosoma, unaweza ukajikuta umemwekea deni wakati sio mhusika. Lakini pia unaweza kukuta alienda chuoni akaondoka, zile pesa kuchukua na chuo kurudisha bodi ya mikopo. Sisi tunajua kwamba alizichukua, kumbe hakuzichukua. Na kuna wale ambao anaweza akakatwa zaidi ya deni lakini ni mnufaika, na kuna yule ambaye anakatwa kabisa lakini sio mnufaika. Na sisi tunapokuwa tumepata hayo malalamiko, basi tunaandaa utaratibu wa kumrudishia ambao hauzidi siku 90 au miezi mitatu. Majukumu ya pande husika waajiri na mwajiriwa na mwajiri. Mwajiriwa anatakiwa kumjulisha mwajiri wake kuhusu deni lake anapokuwa ameajiriwa hata kama hajapelekewa deni. Lakini pia huyo mwajiri anatakiwa akate asilimia 15 ya deni lake na pale ambapo ameletewa ankara ya bili kutoka bodi ya mikopo, na anatakiwa alete taarifa zake katika format ambayo tumekubaliana, ambayo lazima aweke check number, aweke form 4 index number ili tuepuke ufanano wa majina na kumkata ambayo sio mhusika. Aweke jina lake kamili alikuwa anatumia chuoni, aweke mwaka aliomaliza, ni kozi gani alikuwa anasoma na chuo gani alikuwa anasoma. Akileta taarifa zote hizi, haiwezekani kumkata mtu ambaye sio mhusika. Mafanikio ambayo tumeyapata kwa miaka hii mitatu minne iliyopita, kwanza ni uwiano wa utegemezi. Tumepunguza utegemezi kutoka serikali. Mwaka 2015 tulikuwa tunaweza tukachangia kwa makusanyo 5% tu, sasa hivi tunaelekea asilimia 49 50. Lakini pia kiwango cha makusanyo kimeongezeka kutoka bilioni 2 2015 mpaka bilioni 15 16. Na malengo ya ukusanyaji yamefikiwa consistently kwa muda wa miaka 4 iliyopita. Lakini jukumu lingine la pili la msingi la bodi ya mikopo ni utoaji wa mikopo, na tunatoa mikopo katika uwiano wa uhitaji. Yule ambaye ana uhitaji mkubwa zaidi tunampa kidogo, yule ambaye ana uhitaji mkubwa zaidi tunampa pesa nyingi zaidi, yule ambaye ana uhitaji mdogo tunampa kidogo. Na hiyo inaonyesha kwamba tunawapa uwiano wa kuhitaji, kwa sababu mtu mwenye uwezo mkubwa ana chances ndogo zaidi ya kupata mkopo, mtu mwenye uwezo mdogo anapata zaidi kuliko yule ambaye ana uwezo mkubwa. Sifa kuu za utoaji wa mikopo nadhani sisi wote tunazifahamu. Kwanza, lazima awe Mtanzania, awe alipata udahili katika chuo kinachotambulika, asiwe na chanzo kingine cha fedha cha kugharamia masomo, awe amefaulu kuendelea na masomo kwa wanaoendelea na masomo, awe ameomba pia mkopo, kwa sababu huwezi kumpa mtu ambaye hajaomba mkopo. Sifa nyingine, awe akiwa yatima aliyeambatanisha nakala za vyeti vya vifo, alafu pia kama ni mlemavu lakini pia amethibitisha, na kama wale ambao waliofadhiliwa na taasisi zingine au ameambatanisha zile barua za ufadhili, na wanaotoka katika kaya maskini ambao wanaratibiwa na TASAF. Sehemu ya tatu ni bajeti ya mikopo na urejeshaji. Mwaka huu wa fedha 19/20 tumepanga kutoa Tanzanian shillings bilioni 450 kwa wanufaika 128,285. Mpaka sasa hivi tumeshatoa kwa wanufaika zaidi ya 49,000, na lengo la makusanyo kwa mwaka huu wa fedha 2019/20 ni kukusanya bilioni 221. Sehemu ya tatu ni upekee wa shughuli zetu kama bodi ya mikopo. Kwanza tunatoa mikopo kwa wanufaika kutoka shule binafsi na umma, wanaojiunga na vyuo binafsi na umma, wanufaika kutoka kozi zote, walioshindwa kwa sababu za kitaaluma. Lakini pia tumekuwa pia sehemu ya nchi zingine, baadhi ya nchi zingine kuja kujifunza kwetu. HELSB imekuwa na uzoefu mkubwa katika utoaji na urejeshaji mikopo na imetoa mafunzo kwa nchi Za Afrika. Baadhi ya nchi hizo ni Uganda, Sierra Leone, Namibia, Nigeria, Ghana, Malawi. Hawa wote wamekuja kujifunza kwetu kwa sababu mifumo yetu ya utoaji wa mikopo ni mizuri na inapaswa kujifunza.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.